Na aliye mbele yangu ni shabiki mwanachama mkereketwa mfia bendera club ya Simba, mdada ng'ari ng'ari, kipini puani, miro yangu taabani, rangi yake inanitetemesha roho yangu iko mataabani, mshahara utafika nyumbani kweli leo? Mama yake, jina lako nani kwanza, urembo wote huo?
Kwa majina naitwa Aisha Saidi Bingoromo. Yeah.
Morogoro, Dar es Salaam.
Morogoro mji kasoro bahari kwenye madini ya chini. Vitu vizuri.
Kweli vitu vizuri vinaonekana, wewe mwenye ng'ari ng'ari.
Ngari haswa mashallah, mtoto Iringa mixa Uluguru.
Shughuli sio ndogo. Bwana mtazamaji anataka umwambie mtazamaji anayekutazama sasa hivi, Simba mna tukio la kuzindua jezi. Mwaka jana mlizindua mlima Kilimanjaro mkaacha historia kubwa. Mwaka huu mpo kwenye mbuga hii ya Mikumi. Nini ambacho mmekitarget dunia isikie kutoka Simba?
Kikubwa watu tumetarget dunia isikie kwamba Simba sisi tuna mambo mazuri tofauti tofauti. Tunabadilisha mazingira, tumeamua kuja Morogoro mwaka huu. Tunashukuru sana ujio wa Simba kuja kuzindua jezi hii mkoa wa Morogoro, hususan katika hii mbuga nzuri pendwa mkoa wetu. Tumefurahi sana, Watanzania wengi tunatamani kama bado hawajafika wafike eneo la tukio, tuendelee kwa ajili ya uzinduzi wa jezi yetu hii nzuri
Bwana, tuende kwenye timu yako sasa. Mmecheza mchezo mmoja wa kirafiki kwa Misri wa kirafiki, mmeshinda goli 3-0. Kuna mchezaji anaitwa Aua, anaua kweli, kapiga mbili, lakini Okejepha kapiga goli moja. Usajili mliofanya klabu ya Simba, maandalizi yenu kule Misri, unategemea mtakuwa na timu bora msimu huu?
kabisa. Ubaya ubwela. Yani timu yetu mwaka huu tunasema tu ubaya ubwela. Siwezi kuongea mengi zaidi, wasubirie matokeo.
Wewe waongee maneno mengi.
Ya hapana, sina maneno mengi zaidi ya kauli mbiu yetu kwamba ubaya ubwela. Tuna vitu vizuri na vya moto. Usajili wetu mwaka huu hatuna matangazo ya maneno. Wasubiri vitendo. Yes.
Wao wamechukua chama kwenu.
Sisi hatujali chama ni nani. Chama sio Simba, rogo bado zipo, Simba bado ipo, mabosi wapo, mataita wasemaji, washabiki tupo. Chama ni nani? Kwanza sio Mtanzania, hatushughulishi, haende. Mama, yani haijalishi mama mzazi miezi 9 tumboni na kuacha na una struggle, maisha yanaendelea.
Kipenzi chenu alikuwa yule jamani.
Mfano mzuri mimi hapa, sina mama sina baba, na struggle na enjoy kama unavyoona nimependeza, nimetaradadi. Mamangu iko juu. Chama nani? Chama nani? Who is a chama by the way? Binafsi nimelipokea kama mshabiki na sijali wala nini. Ubaya ubwela.
Udugu mara. Kwa hiyo wewe
Udugu mala tujali, yule sio Mtanzania. Hata kama ni Mtanzania hatusumbui vichwa, kwani mwanachama anajitambua.
asumbui vichwa.
Chama haiwezi kuumiza kichwa. Mama anakuacha, chama nani? Mama anakuacha na una struggle, maisha yanaendelea. Wengine mpaka wanakuwa matajiri, mama zao wamewaacha akiwa wadogo, hawajui dunia nini. Sasa hivi mabilionea wazazi wao wapo. Chama ni nani? Tena tumemkaribisha Tanzania. Hata Yanga anaweza akatoka hata sehemu nyingine. Yule ni kama mhudumu wa baba, yote anaenda kwenye maslahi, kuna mabwana wengi mabuzi safi. Maisha yanaenda.
Kibu Dennis kaondoka na yeye aeleweki.
Yes. Hatujali.
Ahmed Ally kawa mkali leo.
Yaani ndio maana nimekuambia hivi, kuna baba na mama wanakuacha wote, maisha yanaendelea. Kibu ni nani? Who is the Kibu? Simba ipo, nguvu moja na ubaya ubwela. Hatujali, hatuwazi.
Haji Manara amerudi.
Yani arudi yani mimi binafsi sitaki unafiki, simtaki mtu mnafiki. Mimi kama mshabiki hatumtaki Haji Manara. Wala simpendi. Yaani sitaki kuongea unafiki. Na hii iende. Iende kabisa, ndugu mwandishi wa habari, hii iende. Hatumtaki Haji Manara. Sisi mimi mwenyewe mweupe Manara niteni. Ubaya ubwela. Chama Kibu nani? Mama baba anakuacha na struggle maisha yake nani? Yaani hao ni kama hudumu wa baa. Baa yote anahudumia kwenye madanga wengi wanampa hela, full stop.
Kwa wakimbieni.
Jamaa hajatukimbia, tumemwacha.
Ameenda kwenye mtu mwenye hela.
Mna lolote, kuna hela gani kule? Hiyo miemko tu.
Nyemko tu.
Hiyo baa mpya. Hiyo ni baa mpya. Yaani kama ni Dar es Salaam kitamba chope cha Sinza na Tabata bima. Kwa hiyo kaenda zake Sinza Tabata kumenoga.
Huyu anatufaa.
Dada Deki.
Huyu anatufaa. Timu yao imecheza mechi na Wajerumani, wamefungwa 2-1, lakini Wajerumani wanasema Yanga nzuri.
Haina uzuri wote, mipambo tu.
Mipango.
Hamna lolote, mapambo tu hayo. Wasiwape moyo. Sisi tunasema ubaya ubwela. Wao wamchukue Chama, Kibu yoyote namtaka. Hata leo bure tu wapi? Sisi kauli mbiu moja, Simba ipo, wanachama tupo, mashabiki tupo. Mama baba anakuacha. Yaani hao ni kama hudumu wa baa. Nishakwambia mtangazaji usinichoshe.
Wameama.
Niache na vibe langu leo la kuzindua jezi yangu, nipige uzi mpya, uje unipige picha, unipost.
Aye.
Hii imeenda.
Wape salamu.
Salamu zetu tunasema ubaya ubwela. Wahudumu wa baa wote tunawaruhusu kwa mabaa yote tunayopenda. Ukadange kwa madanga ni mapendeshe.
Asante.
Asante kwa kushiriki. Ubaya ubwela.
Hivi jina la nani jina?
Naitwa Aisha Saidi Ngolomo aka mpiga debe wa Kishua, Msamvu Terminal mabasi, msafirishaji. Mpiga debe wa Kishua ambaye sina njaa, sina longolongo.
Ubaya
Ubwela.